Wasilisha vifaa hivyo na ni vitu endelevu ambavyo kila wakati tunapaswa kuvileta na tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa tutaendelea kutimiza wajibu wetu katika kuyatimiza haya, na niko na mkuu wa kivuko nimemwelekeza. Mmeona mazingira ya upakiaji wa mizigo ya feri yetu. Kulingana na muda mfupi, upakiaji wa mizigo unakuwa wa haraka. Kwa hiyo nimewasisitiza utunzaji wa hivi vifaa kulingana na hali ya uvushaji kwenye kivuko chetu. Lakini Wizara ya Ujenzi kupitia serikali pendwa ya mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan ipo kwenye mkakati wa kujenga kivuko kingine cha pili. Kwa hiyo tutakapokuwa na vivuko viwili, hali hii ya kupakia mizigo kwa presha itapungua na tutakuwa na muda mzuri wa kupakia mizigo na kuipangilia vizuri kwenye chombo chetu. Feri mnayoiona imetoka Mafia alfajiri, imefika hapa majira ya saa 2 na muda wa kupakia unakuwa ni mfupi pamoja na hizi mvua. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaotusaidia kubeba mizigo huwa nao wanapakia kwa haraka, hali inayopelekea kuharibu hivi vitu vya kutendea kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaendelea kutimiza wajibu kama ulivyotuelekeza ili wananchi wapate huduma inayostahili na mizigo yao isiweze kuloa. Nashukuru kwa kushiriki.
Tatoka Arusha.